Pigie mkono. Haleluya. Habari ya asubuhi. Tuko wazima wote. Happy New Year. Amen. Nataka nimshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuwa katika ibada, ya kuja katika kanisa na ili tusikie mausia ya Mungu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Na naamini tangia wakati uliingia mpaka sasa, naamini umebarikiwa. Amen. So umebarikiwa. Tangia tuanze ku worship, waimbaji waimbe, tutoe sadaka mpaka hapo penye umefikia, naamini umebarikiwa. Bwana asifiwe. Hata nami nimebarikiwa na waimbaji sababu neno la Mungu ni wazi. Bwana asifiwe. Na linapenya penye mwanadamu hawezi penya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Julius Kafera. The importance of prayer and fasting. Importance of prayer and fasting in divine possibility. Naendelesha ambaye mchungaji amekuwa akinena katika madhabahu haya, na hata asubuhi wakati niliingia niliona one of the books ambayo nimeandika, alikuwa ameandika asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko rohoni. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The importance. Importance ni benefits bado, si ndio? The benefits of prayer and fasting. Kama unaweza andika in short, the importance of prayer and fasting ama the benefits of prayer and fasting in divine possibility. Amen. Na topic yangu inaelekea kwa story moja ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwa Biblia. Nataka tufungue Biblia zetu katika Samueli wa kwanza 1:1, alafu tutasoma 10 na hapo kuendelea. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza juu ya Hana. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana, mkewe Elkana. Bwana asifiwe. Nataka tusome 10. Naenda polepole ili ufike. Bwana asifiwe. Kama umefika sema haleluya. Wametuwekea kwa screen. Tunaweza soma. Nataka tusome 10 na 11. Tuende kwa pamoja, tusome kwa pamoja kwa screen. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akilia sana. Endelea. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utayangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Bwana asifiwe. Hapa ni hadithi ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana. Na Hana walikuwa wameoleka kama wako wanawake wawili. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Penina. Na bwana wao alikuwa anaitwa Elkana. Na huyu mwanamke, nimeruka hii story kwa sababu nilitaka tutazame hii key verse ya 10 na 11 kwamba alienda mbele za Bwana, alikuwa na uchungu. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa ameenda mbele za Bwana kuomba, lakini alikuwa na uchungu moyoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Penina alikuwa amemkejeli kwa sababu hana mtoto. Bwana asifiwe. Penina alikuwa na watoto wengi.
Bwana asifiwe. Lakini Hana hakuwa na mtoto hata mmoja, na kwa sababu wameoleka katika boma moja, huyu mwingine alikuwa anamkejeli kila asubuhi, na ikafikia wakati Elikana akawatayarisha waingie katika hekalu kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati aliwatayarisha kwenda Shilo kumwabudu Bwana, huyu mwanamke alikuwa na uchungu. Bwana asifiwe. Akienda mbele za Bwana, lakini uchungu wake ni mzuri. Bwana asifiwe. Najua kuna uchungu mwingine kwa moyo, inabidi ujiachilie kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukitafuta Mungu, pengine kwa njia moja ama nyingine, 2025 haijakuendea vile ulitaka. Bwana asifiwe. Haijakuendea vile ulitarajia. Uko na hiyo uchungu ya 2025 kama huyo mwanamke. Bwana asifiwe. Na leo umeingia katika madhabahu umtafute Mungu. Bwana asifiwe. Niko na habari njema. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke Biblia inasema alikuwa na uchungu mwingi, angalau alikuwa kwa maombi, angalau alikuwa anamtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia alikuwa na uchungu moyoni. Bwana asifiwe. Uchungu wa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji lakini hana. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio sababu nashukuru Mungu kwa sababu our topic this year, it is divine possibility. Bwana asifiwe. Kulikuwa na divine possibility kwa huyu mwanamke. Bwana asifiwe. Hata kama ako na machungu, lakini Mungu alimsikia. Na mimi naamini usikuwe na machungu. Bwana asifiwe. Ya 2025 iishe. Ya 2025 iishe. Tukiingia 2026 unamtafuta Mungu bila uchungu. Haleluya. Unamtafuta Mungu kama uko free. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na uchungu mwingi, na wakati anaingia katika hekalu anatafuta kona yake, anatafuta kona yake, anainama, anaanza kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Hii season ya maombi, nashukuru Mungu kwa sababu kila mwaka tuna dedicate this year to God in prayer and fasting. Hii wiki tunaingia kwa maombi. Bwana asifiwe. Na naamini hata wewe utatafuta kakona kako. Sijui unatafuta nini hii mwaka. Bwana asifiwe. Ninaamini Jehova atakutimizia. Jehova atakupatia chochote ambacho unatamani. Kama huyu mwanamke Jehova anaweza kumtendea, hata wewe asubuhi ya leo wacha Jehova akutendee. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu kuna hiyo ukipitia katika maombi yako, katika prayer and fasting yako, there's divine possibility. Lazima kuna kifunguo ya maombi yako. Naomba Jehova akupatie kifunguo. Hata ukiomba tu, ukianza kuomba, Jehova akuwe amekutendea. Jehova akutendee katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Na huyu mwanamke aliomba, na Biblia inasema naye Mungu akamtimizia kulingana na tamaa ya moyo wake. Bwana asifiwe. Aliomba hata kama alikuwa na uchungu, Jehova alimtimizia. Ninaomba Jehova akutimizie hii mwaka kabla haijaisha. Unaweza kuwa umepitia pengine hata uko na loan umeshindwa kulipa, na 2025 umeingia na hujui ufanye nini. Wacha Jehova akutendee. Haleluya. Mimi sijui penye pesa itatoka. Biblia inasema hivi, yeye ndio mwenye dhahabu, yeye ndio mwenye ng'ombe katika milimani, yeye ndio mwenye fedha na dhahabu. Wacha aziachilie kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Amen. Jehova akutendee kadri ya tamaa yako ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka kuyataja, nataka kufundisha tuende kwa pamoja. The benefits. Number one, nimeandika hivi ili tuende kwa pamoja.
And fasting helps you build a strong relationship with God. Prayer and fasting helps you build a strong relationship with God. Maombi ya kuomba na kufunga yanakusaidia unakuwa na ile ushirika, ile strong ushirika na Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na strong relationship. Alikuwa na sababu zote kwenda kwa waganga, kama vile wengine wanafanya kutafuta mtoto. Na sijui kama waganga wanakuwa na watoto ama anakuenjoy. Bwana asifiwe, anakuambia leta hii, leta kuku mweupe, leta kuku. Yeye ananona, wewe unaendelea na shida. Bwana asifiwe. Wewe unaendelea kuteseka, unapeleka, unadhani ati kuku mweusi hatakula. Inakuwa ni sawa. Na wewe unalalia. Wewe unakula managu, yeye anakula nyama. Mwaka huu Bwana asifiwe. Amen. Wacha Jehova akutendee. Usikuwe na sababu ya kutafuta msaada kwingine. Tafuta huyu Mungu. Na inapitia kwa maombi na kufunga. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliona kuna mwingine alikuwa ametuma kwa mtandao. Anasema ukitaka kuwa na pesa unachukua kitunguu saumu unaekaka kwa mfuko. Ama unaweka ile kadro ya unaweka pesa. Nikacheka nikasema huyu Bwana asifiwe, kitunguu saumu. Bwana asifiwe. Amen. Wacha Jehova akusaidie hii mwaka. Wakati tutaingia kwa maombi kuanzia kesho, Jehova akutendee. Usitafute msaada kwingine. Msaada mzuri unatoka kwa Jehova. Yeye ndiyo sure. Bwana asifiwe. He is the only better option. Bwana asifiwe. Our God is the only better option. Bwana asifiwe. Prayer and fasting helps you build a strong relationship. Katika hii maombi ya kufunga na kuomba ya ambayo tunaingia, wacha ukuwe na hiyo strong. Wacha ukuwe na utengeneze ushirika na Mungu. Na mtu ambaye ametengeneza ushirika wake na Mungu, Jehova anakujaga mapema. Jehova atakusaidia. Jehova anatembeaga na yeye. Wacha Jehova atembee na wewe. Bwana asifiwe. Ili using'ang'ane kwa hii maombi. Bwana asifiwe. Using'ang'ane kwa hii maombi. Ukiomba Jehova anakutendea. Bwana asifiwe. Kama unahitaji mtoto kama Hana, Jehova akupatie. Najua wengi wanang'ang'ana na school fees kama mimi. Bwana asifiwe. Na kesho tunapeleka watu shule. Wacha Jehova atende kabla ya kesho. Bwana asifiwe. Haujui penye itatoka, lakini Jehova akupatie. Bwana asifiwe. Haleluya. Watoto wataingia shule wasome, na mwaka uishe, utatoa ushuhuda hapa. Useme siku moja tuliambiwa kuna divine possibility. Jehova ametenda. Bwana asifiwe. Amen. Wacha atende zaidi ya mawazo yako. Wacha Jehova atende kadri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu umejiunganisha na Mungu. Kwa sababu umetengeneza ushirika na Mungu. Kama huyu mwanamke alikuwa ni kama wale wanawake wengine, sidhani kama angepata ushuhuda wake. Sidhani kama angepata mtoto. Bwana asifiwe. Na naona mpaka anaweka agreement, anaweka ile wanasema ni nadhiri kwa Mungu. Anasema Jehova, ukinipatia mtoto hata wembe. Kwa hiyo mtoto alikuwa rasta. Bwana asifiwe. Hata wembe itafanya nini? Haitapita katika kichwa chake. Na nitakutolea katika madhabahu yako akutumikie. Bwana asifiwe. Na ndio sababu tunaona marasta kwa kanisa. Nikidhani wanasomaga hii. Bwana asifiwe. Lakini si encourage. Bwana asifiwe. Kwa sababu tutakushuku. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni Samuel. Wewe unaitwa George, unaitwa Kamau. Samuel tu ndiye aliambia nywele yake itafanya nini? Wembe hautapita juu ya kichwa chake. Bwana asifiwe. Na Jehova akamtendea na akampatia Samueli na akakuwa nabii. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ushirika na Mungu. Naomba ukuwe na ushirika mzuri na Mungu. Haleluya. Tingisha jirani yako mwambie tengeneza, cultivate ushirika mzuri na Jehova. Tingisha jirani yako, nimekupatia nafasi uongee na yeye. Mwambie mhubiri anasema tengeneza ushirika. Haleluya. Yeah, ni vizuri kutengeneza ushirika na marafiki, lakini ni mzuri sana kutengeneza ushirika na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu marafiki wanaweza kukuacha wakati wa shida zako, lakini huyu Mungu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Tengeneza ushirika na Mungu, naye Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Amen. Ushirika mzuri unaleta connection na Mungu. Jehova anakufunukulia ma connection mpaka unashinda na nilikuwa nafikiria nini. Jehova anakufunulia maufunuo. Bwana asifiwe. Mahali ambapo haukuweza kupita, unaweza kupita. Bwana asifiwe. Mahali ambapo haukuwa na kibali, unakuwa na kibali. Bwana asifiwe. Haleluya. Opportunities zinakungojea. Kwa sababu gani? Kwa sababu already Jehova ametengeneza barabara. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha ikuwe position yako hii mwaka. Haleluya. Number 2, nikaandika namna hii. Prayer and fasting helps one have a spiritual focus on God. Prayer and fasting, number 2, helps one have a spiritual focus on God. Ati maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia unakuwa na mwangalio, unakuwa na mtazamo mzuri kwa Mungu. Mambo ya Mungu unayaweka mbele. Bwana asifiwe. Amen. Unakuwa na clear focus ya mambo ya Mungu. Hata ukienda mahali ambapo umealikwa, Bwana asifiwe, area yako iko juu, unajua hii ni mambo ya Mungu ama si ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kama si ya Mungu, unahepa. Bwana asifiwe. Unakuwa na clear focus about God. Prayer and fasting helps one have a clear focus on God. Unamjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Katika hii maombi ambayo tunaingia, ninaomba hivi, ukuwe na clear focus. Ujue Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Si ati mimi najua Mungu vizuri, hata mimi natafuta kumjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Na tunang'ang'ana tumjue Mungu vizuri. Huyu Mungu anakuwa nani? Huyu Mungu anatendeka nini? Bwana asifiwe. Amen. Kwa hii maombi, wacha tumjue Mungu vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukweli Yesu unakuwa ndani ya kiroho, unajua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Ili usiambiwa ati tunasikia Yesu amerudi hapo Nairobi. Wewe na mafikira yako unasema wacha niende nione huyu Yesu. Unakuwa na clear focus. Ati Roho Mtakatifu anakusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Prayer and fasting. Bwana asifiwe. Amen. Number 3. Number 3. Nimeandika hivi. Uko kwa number 3. Number 3, prayer and fasting will guide and strengthen you. Maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia ukuwe na mwelekeo na kuwe na nguvu. It will guide you and strengthens you. When you pray and fast, God gives you a correct direction. Bwana asifiwe. Wakati utaomba, wakati utaingia kwa hii maombi ambayo tunaingia, wacha Mungu akupee the right direction. Bwana asifiwe. Akupee the right direction.
Mwaka huu Jehova anataka tuende namna gani? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Let God give us the right direction. Ili wakati negative things ama mambo ambaye hayatarajiwi katika maisha yetu yanakuja, Bwana already amepatia the right direction, the right door. Bwana asifiwe. Hallelujah. The right door, the right direction. Kuna mtu mmoja katika Biblia, punda zilipotea. Bwana asifiwe. Punda zilipotea na wakazunguka wakazikosa, lakini wakati walifika mahali wakaambiana, na hii area kuna kuwaga na nabii kama Pastor Maina, tuingie kwa huyu nabii, pengine ako na neno anaweza kutuambia. Bwana asifiwe. Imagine wakati waliingia na walikuwa wametumwa na baba yao, wakati waliingia kwa ile boma ya nabii, Bwana asifiwe, akawaambia punda za baba yenu ambazo mnatafuta already zimefanya nini? Zimepatikana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliwapa the right direction. Let God give us the right direction this year. Bwana asifiwe. Kama 2025 hatukuwa na right direction, 2026 God atupatie the right direction. Bwana asifiwe. Na itapitia tu kwa hii prayer ambayo tunaenda kuomba. Bwana asifiwe. We dedicate January. Tunaomba kuanzia Januari. Tunaambia Mungu, hii Januari, hii mwaka tumeingia. Jehova, hii mwaka isikuwe ya kisirani. Hii mwaka itukubali. Bwana asifiwe. Unajua tukuruhusu hapa Christmas ukule machapo na tarehe 1. Bwana asifiwe. Ukararua vile unataka. Bwana asifiwe. Amen. Ukajienjoy vile unataka. Lakini kwa hii Januari tunakuuliza hivi, tafuta Mungu, jinyime kidogo, ingia kwa maombi, jinyime chakula. Bwana asifiwe, ili mwaka huu Mungu akupatie the right direction. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na unajua ukikataa kuomba na sisi utaomba peke yako. Jehova atahakikisha umeomba peke yako. Sasa mnaniangalia vibaya. Bwana asifiwe. Tikisha jirani mwambie ukikataa kuomba na sisi utaomba, Jehova atahakikisha umeomba peke yako. Afadhali kuomba kama tuko wengi. Si ni kweli? Afadhali tuombe kama tuko wengi. Na sikutishi. Tikisha jirani yako mwambie mhubiri wa leo hakutishi. Hakwambii maneno hayo utishike. Lakini vizuri tuombe kwa pamoja. Niko na kuprepare kwa sababu tunaingia kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuombe pamoja. Amen. Unajua juzi nilishangaa wakati mitihani imetokea ya grade 9. Bwana asifiwe. Kila mzazi ambaye ako na grade 9 alikuwa anajaribu kutuma ile mtoto shule ameitwa, unajikuta umeitwa shule nyingine iko msituni na ni day school. Bwana asifiwe. Yeah? Na ni msituni. You can bear witness. Hata mimi nilikuwa victim. Mtoto ameitwa msituni. Cherengani huko msituni, sitatunga. Sasa hata hujui na amepita vizuri. Sasa nashindwa, nitakuwa kila asubuhi nikimpeleka shule aje, atakuwa anafika aje. This year tumekataa confusion. Hallelujah. Na nikaanza kuambia Mungu nakataa hii confusion. Kama hii watu walimaki mitihani na kutupia mashule walikuwa confused. This year tunakataa confusion. Bwana asifiwe. Kumekuwa na confusion nyingi. Amen. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ametupatia the right schools. Bwana asifiwe. Ametupatia the right schools. Ametupatia the right places to go. Na naamini kila kesho kila mzazi anafurahi akipeleka mtoto shule kwa sababu Mungu ameanza kutupatia the right directions. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Mpaka hapo umebarikiwa.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Number three. Number three ndio tumesoma God will give us guide, he will guide us and strengthen us. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka nielezea hapo kwa number 3. Bwana asifiwe. About guidance and strength. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Daudi. Daudi wameenda vita. Wameenda vita. Anashukuru mchungaji alisoma Sunday katika Samueli wa kwanza 30 and 7 and kuendelea. Bwana asifiwe. Daudi wameenda vita. Na baada ya kutoka katika vita wanakuta mahali ambapo walikuwa wamekaa kumeporwa na kumechomwa moto. Na zaidi ya hapo watoto wake na wanawake wake wamebebwa, wameenda. Bwana asifiwe. Mahali ambapo Daudi walikuwa wanakaa kulikuwa kunaitwa Ziklagi. Amen. Ziklagi imechomwa moto. Bwana asifiwe. Na wakati Daudi alifika mahali pale alikuta tu ni vumbi ya majivu. Bwana asifiwe. Na naona wanaume ambao wanahangaika kwa moyo. Naona Daudi na wanajeshi ambao wametoka kupigana vita wameshinda. Wanafika pale mioyo yao inakuwa imeisha. Bwana asifiwe. Hawajui wafanye. Lakini Daudi anakuta hana hata watoto. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na nabii. Bwana asifiwe. Na pia hapo amebebwa, walikuwa na Daudi. Na Daudi anaambia yule nabii, anamwambia nipe vazi la maombi. Amen. Nipatie vazi la maombi. Kuna nafasi moja imebakia ya kumuuliza Mungu nifanye nini? Na wakati Daudi anaenda mbele za Mungu, anauliza Mungu, kwa sababu mambo haya yametendeka, Jehova, wewe kama Mungu unataka nifanye nini? Bwana asifiwe. Na Mungu anamwambia fuata, fuata hawa watu, utarejesha kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa maombi. Kwa hivyo katika maombi hapo ndio kuna majibu. Haleluya. Kuna mtu hajanipata? Kwa maombi ndio kuna majibu. Haya majibu, mambo ambayo unatafuta, umeng'ang'ana naye, haujaona jibu. Kwa maombi hapo ndio kuna jibu. Bwana asifiwe. Kwa hii maombi ambayo tunaomba, hapo ndio kuna majibu. Tingisha jirani yako, mwambie majibu yote ambayo unatafuta yako katika maombi. Bwana asifiwe. Na wakati Daudi anaambiwa na Mungu fuata, na anapewa the right direction, kama vile nimekuambia, anaambiwa maadui wameenda hivi. Daudi anaamrisha watu wake, wanajeshi, tufuate hii watu. Hii watu lazima tufuate na turudishe kila kitu ambacho wamebeba. Bwana asifiwe. Na wakati Daudi alifuata, Biblia inasema nini? Alirudisha kila kitu. Bwana asifiwe. Amen. Kupitia maombi. Bwana asifiwe. Kupitia maombi hii kila kitu chako kinarudi. Kila kitu ambacho umepoteza 2025, 2024 kinarudi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Jehova anatuuliza tufuatilie. Bwana asifiwe. Hiyo deni yako ambayo ilikataliwa na mtu, Jehova anacommand itarudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na itarudi kama iko mingi. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mambo yanaweza kuwa ya sasa yanakuweka chini. Jehova anatuuliza ingieni kwa maombi. Mnitafute kwa maombi. Bwana asifiwe. Januari mnitafute kwa maombi. Muone kama sitajibu. Biblia inasema hivi, bisheni. Eh? Sivyo na Biblia inatuambia knock na utafunguliwa. Ask and it will be given to you. Bwana asifiwe. Amen. Januari Tunaenda kubisha, tunaenda kumuuliza Mungu, Jehova anataka tuendeje? Amen. Naye sina budi Mungu wetu atatujibu. Amen. Number four. Number four. Number four. Benefit number four about prayer and fasting. Prayer and fasting will help you overcome temptations. Prayer and fasting will help you overcome temptations. Bwana asifiwe. Niko naelezea juu ya the benefits of prayer and fasting in divine possibilities. Bwana asifiwe. Faida za maombi, kufunga na kuomba. Ile namba 4 inasema hivi, ati maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia uepukane na majaribu. Kuna majaribu ambayo umepitia, Bwana asifiwe, na pengine akakushika ukakosa mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Amen. Jehova anatuuliza hivi, tuingie kwa maombi, kwa sababu maombi yatatusaidia tuepukane na temptations. Bwana asifiwe. Majaribu yakikuja hivi, kwa sababu ulikuwa kwa maombi. Amen. Roho anakuambia hii ni dhambi, hii ni majaribu. Bwana asifiwe, usiingie. Hii ni moto, usiingie. Bwana asifiwe. Amen. Unless wewe mwenyewe useme nataka kugusa, nataka kujaribu majaribu. Bwana asifiwe. Hata kama majaribu yatakuja, kwa sababu ulikuwa kwa maombi, Jehova atatengeneza mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu already Jehova ametutayarisha ati kwamba tuliomba Januari, kwamba tulimtafuta Mungu Januari, na sasa majaribu yamekuja, kwa sababu hayana budi kuja. Biblia inasema majaribu hayana budi ku, lakini hata kama yatakuja, kuna mlango wa kufanya nini? Jehova atakuwa ametengeneza mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo nakutayarisha wakati utaingia katika maombi ya hii Januari, Jehova akusaidie ukuwe na nafasi ya kuepuka majaribu. Bwana asifiwe. Amen. Prayer and fasting helps you overcome temptations. Amen. Itakusaidia kubuild your character, tabia ya kuepuka majaribu. Kwa sababu kuna watu wengi hawana tabia ya kuepuka majaribu. Yanakujaga anajikuta ndani kama ile unajua kifuruta ingine inazungukaga hivi usiku. Inaitwa nini? Wakikuyu waliitaka dingaingo. Ama ilitoka nini? Baba Lea. Wakikuyu wanaita kifuruta. Kipepeo, si ndio? Kuna kipepeo ingine inazungukaga usiku. Na wakati inaona moto inafurahia, inafikiria iko kwa ile area mzuri, inajikutanga iko ndani ya moto. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu hawana tabia. Majaribu yakikuja anajikutanga kwa ndani na anashindwa atatoka namna gani. Bwana asifiwe. Na unajua hakuna kitu kigeni kwa hii dunia. Kama kuna majaribu ambayo utapatana naye, si mgeni. Kuna mtu amewahi kutana naye na akatoka ndani. Hata wewe hauna budi ya kutoka ndani. Bwana asifiwe. Kwa hii majaribu ambayo yanaweza kuja, wacha Jehova akusaidie. Bwana asifiwe. Kama utaingia kwa hii maombi pamoja na sisi, ninaomba hivi, Jehova akusaidie, akupatie muscles. Haleluya. Akupatie muscles ya kutoka ndani, akupatie tabia ya kutoka ndani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Amen. Wakati Joseph aliuzwa Misri na akaingia kwa nyumba ya mfalme kwa Potifa, kuna majaribu yalimpata kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Sitaki nikusomee verse na kupatia story. Bwana asifiwe. Amen. Yusufu anaingia kwa ile nyumba Na kwa sababu alikuwa kijana mzuri, anapendeza na mtu mwaminifu kama vile wewe ni mwaminifu siku ya leo. Lakini wakati aliingia kwa ile nyumba na kila kitu kikawekwa chini yake, Bwana asifiwe, majaribu yakampata. Amen. Kama Joseph hakuwa na stamina, kama hakuwa na muscles, kama hakuwa na tabia, kama hakuwa na character ya kutoka kwa hiyo majaribu, yangemnasa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama ni wewe ungetake advantage. Bwana asifiwe. Ninaomba hivi, cultivate character ya kutoka kwa majaribu. Cultivate tabia ya kutoka kwa majaribu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hiyo unaweza soma katika Genesis 39 kuanzia 7 about Joseph. Genesis 39 kuanzia 7 kuendelea mpaka 12. When we pray, you will overcome every temptation. Bwana asifiwe. Uta overcome any barrier in life. Uta overcome. Kama kuna kitu kizingiti iko mbele yako, Bwana asifiwe. Kama kuna mahali ambapo haukupita miaka ambayo imepita, mwaka huu utapita. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. May you be overcome. Be an overcomer. Bwana asifiwe. Ukuwe an overcomer na utakuwa mshuhuda hapa 2027 tukiingia, utasema nilipatana naye na nikashinda. Bwana asifiwe. Nilikuwa naye ilinipata na nikashinda. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ushuhuda nataka kusikia. Bwana asifiwe. Amen. Prayer and fasting will help us overcome temptations. Kwa sababu majaribu ni kila siku. Si ni kweli? Amen. Unaweza patana na mtu akuchukia tu bure. Bwana asifiwe. Na akwambia na mapua yako inakaaje? Unakaaje fani wewe? Na anakutusi tu kama anamaanisha. Anataka kuona reaction yako. Bwana asifiwe. Na akwambia na wewe, kwani unanona hivi? Kwani unadhani kuna nyama tutakupeleka buchari? Kwa sababu anataka tu kuchokoza, asikie vile unataka. Asikie tu. Bwana asifiwe. Amen. Na sijui reaction yako itakuwa namna gani. Wewe unajua Hana wa Biblia alichokozwa na Penina mpaka ikafikia mahali. Bwana asifiwe. Ikafikia mahali wakienda katika hekalu, anaambia bwana yake, sasa mimi ni nini? Anajiona mtu bure. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kuna watu wanakuja kwa maisha yako. Wanakuja kwa maisha yako si kwa sababu uishe, ni kwa sababu ya kukusharpen. Bwana asifiwe. Jehova anaruhusu watu wengine kwa maisha yako wakusharpen ili wakufungulie baraka zako. Bwana asifiwe. Amen. Wanadhani kama hangechokozwa angekuwa na maombi ya kutafuta Mungu amwambie nataka mtoto. Bwana asifiwe. Alikuwa na majaribu. Kama kuna mama alikuwa na majaribu kwa Biblia ni huyo. Bwana asifiwe. Anachokoza vizuri, na unajua wamama wakianza kuchokozana vile wanakuwa wazuri. Bwana asifiwe. Alikuwa katika position yote ya kujibu, na kama angejibu negative things, hapo ndiye angepotezea baraka yake. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa na nafasi yote ya kung'ang'ana na huyu mama, amwambie leo imefika mwisho. Dokoja madhariki. Utajua hata mimi ni mwana Mungu. Utajua hata mimi nimeolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo isikakuwe position yako hii mwaka. Bwana asifiwe. Amen. Kuwa na nafasi ya kuambia Mungu nisaidie.
Atakuja, Jehova nitengenezee mlango kufanya nini? Ya kutoka. Hana aliomba Mungu akasema, Jehova nitengenezee mlango ili aibu ambaye niko naye Jehova ifike mwisho, ili niwache kuchekelewa, ili niwache kutukanwa, ili niwache kukaa sasa mama ambaye ako tu. Haleluya! Hata mimi nijivunie niko na mtoto. Naye Mungu akamkumbatia, naye Mungu akampatia. Bwana asifiwe. Ili majaribu ambayo alikuwa anapitia yakuwe past tense. Haleluya. Na imagine akakuwa past tense. Wewe unadhani wakati alipata Samueli aliendelea kutukanwa? Ongea. Aliendelea kutukanwa? Bwana asifiwe. Hakuendelea kutukanwa kwa sababu already Jehova amemtendea. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha Jehova akutendee hii mwaka, ili watu ambao walikutukana 2025, oh my God, wakuja wa celebrate baraka zako, ili wa celebrate waseme kama huyu mtu Mungu anaweza kumtendea namna hii, hata sisi tunarudi kuabudu huyu Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Wacha ikuwe position yetu kwamba ambao walituchekelea watatupigia saluti. Haleluya. Wacha wakupigia saluti, wacha wakuheshimu mwaka ukiisha. Bwana asifiwe. Amen. Tuko namba ngapi? Tuko namba ngapi? Namba? Oh, nafikiria wengine wanasema namba 3. Tuko namba 5. Namba 5. Number 5. Benefit number 5 about prayer and fasting in divine possibility. Number 5, prayer and fasting will prepare us for God's work. Prayer and fasting will prepare us for God's work. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa Kiswahili, maombi ya kufunga na kuomba yanatuandaa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Jehova hapa anatuandaa. Amen. Anakutengeneza vizuri. Unajua chapati ili ikuwe chapati mzuri. Nimewahi pika chapati. Usiniulize nilijulia wapi chapati mzuri. I can cook a good chapati. Bwana asifiwe. Naweza pika chapati mzuri na itoke ile ya moja moja hivi. Usiniulize nilijulia wapi. Bwana asifiwe. Amen. Chapati ili ikuwe chapati mzuri. Amen. Lazima ikandwe vizuri na mafuta. Amen. Itengenezwe vizuri. Na ikishatengenezwa vizuri, itengenezwe na ile miti ikuwe chapati. Iwekelewe kwa moto na iwekwe mafuta. Bwana asifiwe. Chapati inavumilia hiyo stages zote ili itokee chapati smart. Bwana asifiwe. Inapitia hizo process zote, na ukiwekewa hapa, kila mtu anatamani chapati. Iwe chapati mzuri. Hata wewe Jehova anakuandaa. Amen. Anakuandaa vizuri. Amen. Wakati unaona unasukuma kwa hizi projects, tunakuandaa. Hallelujah. Ili tufanye kazi ya Mungu this year. Hallelujah. Na Jehova atatusaidia. Amen. Ili tufanye kazi ya Mungu. This prayer and fasting ambayo tunaingia, tunaandaliwa kwa kazi ya Mungu. Amen. Tunaandaliwa ili tufanye kazi ya Mungu 2026. Unajua kuna mwimbaji aliimba, lakini mahali pengine sijakubaliana naye. Amen. Na akaimba vizuri sana. Mwaka mzima sasa umeisha, na Mungu wetu ametulinda salama, japo nilale nikiwa ndani ya Yesu, Pumzika usingizi wa heri. Sitaki kupumzika kama sijafanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Mwaka mzima umeisha, umefanya nini? Bwana asifiwe. Hebu tuimbe pamoja. Mwaka mzima sasa umeisha, na Mungu wetu ametulinda salama, japo tulale tukiwa na Yesu, tapumzika. Sasa hapo ndio sikubalianagi na yeye. Bwana asifiwe. Ati japo nilale nipumzike usingizi wa heri kama sijamfanyia Mungu kazi. Oh my God. Bwana asifiwe. Prayer and fasting prepares us for God's work. Bwana asifiwe. Tukiingia kwa hii maombi, Jehova anarahisisha kila kitu. Haleluya. Project ambayo tunang'ang'ana hapa na yeye ya gari. Bwana asifiwe. Unajua hata nilikuwa nacheka juzi, nilikuwa nacheka peke yangu nikiangalia hii project vile tumeng'ang'ana naye. Na 2025 tumeng'ang'ana. Elder amesimama hapa anatuambia tusukumeni hii project. Na mimi naona watu tunang'ang'ana, si ni kweli? Na kila mtu anang'ang'ana mpaka leaders anasema na watu watumi pesa. Bwana asifiwe. Lakini naamini hii project 2027 2026 itakuwa past tense. Tutakuwa na gari poa hapa. Hallelujah. Amen. Wangapi tunaamini pamoja? Kwa sababu Jehova ana prepare, anatu prepare, anakuandaa, anatuandaa. Amen. Bwana asifiwe. Ona, imagine tunang'ang'ana kununua gari moja sisi wote. Na hapa kuna mtu mmoja amenunua peke yake. Oh my God. Bwana asifiwe. Mtu mmoja hang'ang'ani. Na sasa sisi tuko wengi. Na imagine ati mnang'ang'ana. Jehova aturahisishie. Hallelujah. Jehova aturahisishie. Tingisha jirani yako mwambie Jehova aturahisishie. Hallelujah. Na kwa sababu tumeandaliwa. Amen. Na ukiingia kwa hii maombi ya kufunga na kuomba, ambia Jehova turahisishie. Haya mambo yanaonekana mazito. Jehova turahisishie. Yatakuwa ushuhuda tukimaliza mwaka. Hallelujah. Amen. Hiyo ugonjwa ambao unaona umeng'ang'ana naye, Jehova anakuandaa uingie kwa maombi ili ikuwe past tense. Hallelujah. Hiyo nyumba ambayo ulijenga ikakataa kuisha 2025. Bwana asifiwe. 2026 tukuje tuifungue na tukule poa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ung'ang'ane kujenga nyumba alafu tukose chakula ya kukula. Hiyo nimekataa. Bwana asifiwe. Unakuwa na kisirani kidogo, nasema hii nyumba lazima uishe. Bwana asifiwe. Lazima hii nyumba uishe vizuri na tukuingie na tukae. Haleluya. Bwana asifiwe. Jehova anaandaa kila mmoja wetu. Tukiingia kwa maombi hii, Jehova akuandae chochote ambacho umekuwa uking'ang'ana naye kikuwe kiepesi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kikuwe kiepesi. Umeng'ang'ana na hiyo pesa ambayo unatamani kukamata, Jehova akurahisishie uipate. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. God is preparing us for his good work 2026. Amen. Hallelujah. Nimebakisha kama dakika 2 hivi na niko na point mbili ya kumalizia. Number 6. Number 6. Prayer and fasting will help us break strongholds. Prayer and fasting will help us break strongholds. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba yanatusaidia ile mambo ambayo yanaonekana mazito tunaweza penya. Bwana asifiwe. Strongholds. Sijui strongholds za kwenu ni gani? Pengine kuna mambo ambayo ulinenewa ukitoka kwenu na ukaambia hata ukienda hautafaulu. Hizo ndio strongholds naongea juu yake. Pengine kwenu hakuna mtu amewahi fika level fulani. Bwana asifiwe. Level fulani.
Na wewe sasa umefika hapo. Hizo ndio strongholds naongea juu yake. Bwana asifiwe. Unasikia watoto wengine hata wanasoma Starehe Boys, Mangu High. Bwana asifiwe. Inakuwa unaisomea kwa gazeti. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wa kwenye walisema hamutaenda, hamutapita hii barrier. Bwana asifiwe. Amen. Prayer and fasting will help you break through, have a breakthrough over those barriers. Bwana asifiwe. Hautang'ang'ana. Tukiingia kwa hii maombi hautang'ang'ana. Tikisha jirani yako mwambie hautang'ang'ana. Ah, sitang'ang'ana. Bwana asifiwe. Nitapita kwa hizi strongholds. Bwana asifiwe. Na nikuwe mbele. Amen. Bwana asifiwe. Mark 9:23. If you can, say Jesus, everything is possible for one who believes. Bwana asifiwe. Amen. If you can, Jesus says, everything is possible to those who believes. Bwana asifiwe. Na kwa sababu unaamini, na ndio sababu unaitwa muamini. Bwana asifiwe. You believe that God can do. Amen. God can pass you through those barriers. Bwana asifiwe. Mungu atakusaidia kwa sababu unaamini. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa hii ibada. Na uamini pamoja na mimi kwamba haya mambo ambayo tunang'ang'ana naye, Bwana asifiwe, Mungu atatusaidia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ni kupitia tu those who believe, everything is possible. Amen. Everything is possible to those who believes. Amen. Umeng'ang'ana na hiyo ugonjwa, believe. Amen. Umeng'ang'ana financially, believe. Bwana asifiwe. Umeng'ang'ana chakula, believe. Umeng'ang'ana kulipa rent, believe. Amen. Everything is possible to those who believes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unaweza kuwa ulipoteza 2025. Bwana asifiwe. Lakini leo kupitia neno la Mungu, Jehova anaenda kukurudishia maradufu. Hallelujah. Na ambaye ukipoteza 2025 itakuwa history. Bwana asifiwe. Vile Mungu amekubariki, tukimaliza hapo unasemanga Jehova umenibariki, mpaka utunge wimbo. Ametenda mema. Bwana asifiwe. Ni vile Mungu amekuonekania. Amen. Bwana asifiwe. Namba ya mwisho tukimalizia, prayer and fasting will give you spiritual authority. Prayer and fasting will give you spiritual authority. Maombi ya kufunga na kuomba yatakupatia ile nguvu, ile authority. Authority kwa Kiswahili ni nini? Yeah? Mamlaka. Yatakupatia mamlaka spiritually. Bwana asifiwe. Utakuwa na mamlaka ya kukemea ugonjwa na fanya nini? Inaenda. Ya kukanyaga mahali ambapo unataka ikuwe yako na inakuwa yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini usiende kukanyaga wenyewe ambayo imekanyagwa. Don't go and possess vitu za watu. Unajua kuna wahubiri wana zamani walikuwa wanatufundisha you possess every good kind inapita kwa barabara, you possess. Possess what is yours. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo nyumba ambayo unataka kujenga, Jehova anakupatia spiritual authority ya kuijenga na umalize. Bwana asifiwe. Hiyo plot ambayo unatamaningi kukuwa nayo, Jehova anakupatia spiritual authority. Prayer and fasting will give you spiritual authority. Maombi ya kufunga, bali usiombe peke yako. Omba, tuombe kama tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ukisikia kuna ibada imetangazwa kama vile imetangazwa siku ya leo na Mr. Wael. Bwana asifiwe. Kuwa hapo. Bwana asifiwe. You can sacrifice Funga hiyo kazi. Useme nitaenda ili nimtafute Mungu. Bwana asifiwe. Tuombe. Haleluya. Tikisha jirani yako mwambie tuombe. Na unajua ukikataa kuomba, utaomba watu. Ukikataa kuomba utafanya nini? Tikisha jirani yako mwambie ukikataa kuomba hauna budi kuomba watu. Bwana asifiwe. Mwalimu, ukikataa kuomba, tutakutana nawe kwa barabara ukiomba watu. Haleluya. Nimekuja hapa kukwambia tuombe pamoja. Nimekataa kuomba watu. Nataka nimtafute Mungu. Bwana asifiwe. Jehova anatuambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Prayer and fasting will give you spiritual authority to command chochote ambacho unahitaji. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Unataka ndoa nzuri? God has given you spiritual authority. Unataka watoto wako wakuwa wazuri? God ameweka iko mikono yako, na ni kupitia kwa maombi. This season, pray. Pray with us. Amen. Ninaomba tuombe pamoja. Bwana asifiwe. Tikisha jirani yako, mwambie jirani, mwangalie. Sasa umekaa naye tangu asubuhi, bado unamwogopa? Hebu mwambie jirani, habari yako? Mhubiri anasema hivi, tuombe, tumtafute Mungu wakati anapatikana, naye hana budi kutujibu. Na ikifika mwaka mwisho, tukimalizia mwaka, mwambie, na tukimalizia mwaka tutatoa ushuhuda ya vile ametutendea. Haleluya! Si Mungu awabariki.
Inua mikono yako, mwambie Bwana